Sivyo? Hii Kadiria ndio ilikuwa ina shida. Waislamu wa Kadiria kila siku wako bize, wakiambiwa masuala ya dini wao hawana nafasi. Lakini ipo siku mtaakhirisha yote, mtahitajia umma huu uwasaidie. Kwa hiyo tabia kujirudisha nyuma, mjifanye mna shughuli sana sana sana, wengine wana shughuli, acheni. Ndala hii mimi sio mgeni sana Ndala, ni mwenyeji sana, nipo Ndala tangu mwaka 99. Ndala hii hata mitaa bado, Msufini huku bado naifahamu vizuri. Tusipokuwa wamoja tukaunganisha nguvu zetu pamoja, tutaendelea kuwa wanyonge mpaka siku ya Kiyama. Lakini uchache wetu huu si wa kushindwa kufanya mambo. Hapa tulivyo tunaweza kushindwa kuchimba kaburi? Hawa kina mama watashindwa kuchambua mchele na kupika? Udhalili unatokana na nini mpaka unaenda kujikomba kwa mtu ambaye hana maslahi na wewe? Sasa tumeunda umoja ambao tayari umekamilika. Tumeunda umoja wa kamati tatu. Kamati hizi tatu ndizo zitakazohusika na masuala yote ya maafa na masuala yote ya sherehe za Kiislamu katika Ndala yetu hii. Maana yake ni kwamba sasa Muislamu yoyote atakayepata tatizo la aina yoyote, wa kwanza kufikishiwa ni kamati hizi nitakazozitaja. Kuna wazee 10, kuna vijana 10, kuna kina mama 20. Wazee 10 watapewa taarifa, wataratibu mipango, wataisimamia. Hao watakapokuja kufanya mambo yao ya nzengo wayafanye, lakini chini ya nini? Ya maelekezo ya wazee wetu. Wanasema nini? Tunazika saa ngapi? Vijana wako na umoja wao, amekufa mtu, taarifa inakuja, wanatangaziana, wanapewa taarifa. Vifaa vya kuchimbia vipo msikitini pale, vimejaa tele, watu wanakwenda kuchimba kaburi. Kwa hiyo vijana wa nzengo wa Kiislamu, sisi nzengo yetu ni Ndala nzima. Waislamu tuna nzengo hii moja. Muislamu yoyote, awe baba awe mama, akisikia kuna msiba upo kule kabisa kwa Godi na anakaa huku, ajue yule ni Muislamu mwenzake, aondoke aende mpaka huko. Tukiwa wengi tukashirikiana, hata wao hufikia hatua mtu akashindwa kutoa maamuzi. Mtu anaweza akatamba akatoa maamuzi magumu kwa sababu mpo wachache, mnaonekana dhalili, mnaonekana wanyonge. Lakini akiona ummati Muhammad umejaa, kanzu zimejaa, kofia zimejaa, vijana kama vijana wako hai hai, wazee wametulia pale kwa heshima zote, kina mama ndio wako huko, hata huyo mwenyekiti wa nzengo atajiuliza mara mbili aseme nini. Lakini kwenye nzengo moja Muislamu uko peke yako, lazima watakuhukumu tu. Atakuja mtu mwingine aseme, huyo huyo wapi huyo? Ametoka wapi? Mbona tumjui sisi? Wanaweza wakakataliwa Waislamu wenzako kwa sababu sio wana nini, wana nzengo. Hasa ndio maana nilisema kwamba baada ya kuwa niliwaambia mkikamilisha utaratibu huu ambao leo hii majina nitayasoma, ikishakamilika tu, wajibu wangu mimi kama kiongozi ni kumwalika rasmi mtendaji wa kata ya Ndala, ni kualika wenyeviti wa serikali wa kata ya Ndala na kamati yangu hii, nimwambie mtendaji, kwa mujibu wa mila na desturi za Shinyanga kuna vitu vinavyoitwa nini, nzengo, na kuna viongozi wa nzengo tunajua wapo, lakini katika Ndala kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunakufahamisha kwamba Waislamu hatuna nzengo, na wenye vitu wasikie kwamba Waislamu hawana nini, hawana nzengo. Waislamu wanakwenda kila mahala kwenye shida inayomhusu Muislamu mwenzao.
Kwa hiyo watafanya mambo yao bila kuingiliwa na mtu yoyote. Tumeelewana vizuri? Tutawaambia, baada ya kuwaambia basi iliyobakia ni nini? Utekelezaji. Tumeelewana vizuri? Atakayejitoa, vijana, uongozi wa vijana upo, watafanya sensa. Nashukuru siku moja vijana walipita nyumbani kwangu kuandikisha majina ya Waislamu. Naona jambo hilo linafanya nini, linakwenda. Kwa hiyo tuliunge mkono, na nyinyi watu wa Kadiria na kuombeni, huu sio muda wa kujitenga, huu ni muda wa kushirikiana, kuonyesha nguvu ya pamoja. Kwa hiyo linaposikika jambo la Kiislamu la Uislamu, lazima Ndala nzima tutoke. Huu msikiti wa Kadiria utabakia na uongozi wake na mamlaka ya uongozi, heshima itakuwepo kama kawaida. Kule Takwa, kamati ya msikiti itafanya mambo yake kama kamati ya msikiti, lakini hizi kamati kuu ndizo zitakuwa zinahusika na mambo yote ya kijamii. Na pia tumeelewana vizuri. Sasa tuna wazee, kuna Juma mwenyekiti, Juma nani? Bahame. Juma Bahame, naomba simame. Sijui Juma Bahame ni nani? Hajafika. Haya, Athmani hakuna nani, katibu Athmani hakuna ubini hapa. Naomba ile kamati ya wazee wasimame, maana naweza nikakosea majina. Kamati ya wazee, kuna wazee 10 hapa hapo, watano bado watano. Kwa hiyo hawa wazee Sheikh Muhammad na 6. Kwa hiyo hawa wazee ndio wale ambao baada ya kuwa tukio limetokea wanafahamishwa, wote wanahudhuria kwenye nini? Kwenye tukio. Vijana fanyeni hivi, sawa? Na tutawaambia hao wasifanye lolote mpaka nyinyi mmefanya nini? Mmetoa maelekezo, mmesema. Kwa hiyo watu wa Ndala, mmewaona hawa wazee? Mmewaona? Hawa ndio wazee ambao wanatakiwa kupelekewa taarifa za matukio yote ya Kiislamu katika eneo letu. Kaeni chini bwana. Naomba vijana wote walioko hapa wasimame. Kamati ya vijana wote wasimame vijana. Nilisema na ninarudia kusema, hapa tuna kamati ya wazee wa Ndala, hatuna kamati ya wazee wa Takwa na wapi na Kadiria. Sitaki vipatikane vipengele vya namna hii, au huyu aonekane wa huku, aonekane wa huku. Sasa wa huku ni kamati tu ya msikiti huu, wa kule ni kamati ya msikiti tu, lakini nyinyi ni wa wote. Tumeelewana vizuri? Ndio maana sisema hawa Wakadiria, hawa Watakwa.